Baba, mama, bakaka na dada, barafiki yangu bote bote wananijua, wananifataka emission yangu ba Facebook. Mimi Mama Zahabu Lisiane Kito, mimi naanza tena emission yangu. Emission nijua kutusaidia shiba mama na badada jua mashauri. Na jina hii emission iko Sauti ya Kiswahili, Swahili Voice. Leo tutazungumzia juu ya kuyua kurudisha merci. Mtu anakutendea mema, jikaze kumrudishia mema, hapana kurudisha mabaya. Kurudisha mema ni ya lazima sana maisha ya mwanadamu. Tafuta kuzungumzia leo juu ya kaka umoya aliniita, akaniambia shida yake. Alikopesha dada umoya pesa $2500, 2500. Ule dada alikuwaka ku Facebook kwa tafuta bwana wa kumuoa, akangwa anapata garso mwa partir ya Afrika. Akapendana na ule kiana. Kaka dada akakuwa naenda Afrika anarudia. Anakamata watoto yake wenye alikuwa shazala kwa mwingine bwana, anaenda anaachia ule dada njoo ule baba plito njoo amchungie watoto. Kafikia kipindi ingine ule dada anapenda aende tena Afrika, akajikutana aana pesa ya kulipa tike. Akaenda kopesha ule baba. Ule baba akampatia 2500 ya Kimarekani. Kaambia ule baba, ndakulipa wakati ndarudia, nakutana pesa ilishakuwa mkaunti yangu, ndakia kulipa. Baba akukatala, akatosha 2500 akampa. Ule mama akatola batoto yake tena akaacha kwa ule baba. Baba akabakia na batoto. Mama akarudia kutoka Afrika. Kurudia, baba anamwambia nipatie sasa pesa zangu, niko na shida ya pesa. Ule mama akamwambia nini? Mimi sina pesa yako na hakuna pesa ulinipa, ndo nibebe kwenye unataka. Baba kazidi kumwambia, akaambia bibi yake, ambia mwenzako labda juu ni mwanamke, mko wanamke mbili, atakusikia. Dada akamwambia onesha karatasi ya proof kwenye mimi tuliandikianaka kama ulinipatiaka $2500. Kakwa mambo ya fujo. Kaka kaona hataki fujo na ule dada alikwisha mkamata sawa ndugu yake, akanyamanza, akaona nikimbeba mambo ya lete taleta mambo mabwadui ya ngufu. Kaendelea na kulomba dada pesa, dada anakatala. Bakikutana na Facebook, bibi anaandikia ule mama, siku gani utalipa bwanangu pesa? Anatukana ule mwanamke na anafunga Facebook. Ikakuwa mambo ya fujo. Njole kaka kaniona kaniambia, da Zahabu, unaweza nisaidia? Bebatasikia hii emission, labda banaweza kuita wala kukuandikia kukupatia jibu gani nifanye juu ya ule mama anakatala nilipa pesa yangu. Nilimpatia kwa upendo na nikamwonesha ile roho mzuri nilikuwa nayo. Na mchungia watoto, anaenda Afrika, anafanya hata miezi 3 anarudia, niko na watoto. Namkopesha na pesa anakatala lipa, na ananitukana na natukana na bibi yangu. Njole banduku ni kwa sababu mtasikia hii emission. Mnisaidie, mniandikie, mnipatie jibu na mashauri gani yenye tunaweza patia ule kaka kupitia ile shida alipata juu ya pesa. Nitafuta kusema juu ya ule mama. We mama, uangalie bwema. Mwa hii nchi ya Ulaya tulikuya. Nani anaweza kukopesha 2500 akupatie? Nani isipokuwa wako? Hata ukienda kubanki walombe hawezi kupatia ile pesa bila hata rezo moya kidogo, hauna kazi ya utumikaki. Jipite amo dada, patia ule kaka pesa yake. Mimi najua utanifata, uko rafiki yangu ku Facebook, utanifata na utasikia hii mambo yenye ulitenda. Dada, ujue gisi ya kurudisha shukrani kumwenye anakutendea mema, usirudishe mabaya. Juu ile ni tashi mubaya unaacha kwa ule kaka. Kuna mtu mwingine anaweza kusaidia. Njole nitafuta kuongea, mnisaidie kwa mashauri, mniite, msiogope, mniandikie ku Facebook yangu, mnipatie jibu ya ule kaka Mashauri gani ndampatia kwa ile shida alipata? Na ingine juu ya dada umoya naye. Ule dada alienda pendana na bwana ya batu. Ule bwana alikuwa na fujo na bibi yake. Baka akapenda ule dada juu ya kumsaidia kuongea sababu problemu alikuwa nao na bwana na bibi yake mnyumba. Dada kawaza anapata bwana. Wakati baba alijipita naona hapana, siwezi acha bibi yangu juu ya udada. Akapendana na ule akarudilia bibi yake. Dada kusikia alirudilia bibi, kwenda natukana ule kaka fasi yote. Ule kaka ni imbwa, ule kaka ni mshenzi. Bwana yake anaweza tumikisha ule kaka. Kuna matusi ya kutukana ule kaka. Njo ule kaka kaniita kaniambia, da Zahabu, nisaidie uongee upatie dada mashauri. Bale ndana pangana na babwana ya batu. Bwana wa mutu ni wa mutu. We dada, unapendana na ule kaka kusho kwenda na mtukana akili yako yene. Ule kaka njo angikutukana, anakuyua we wote. Alikuchezea kosa imbwa. Na akakusabotea akarudilia bibi yake. Minjo weye ningishuka minajitia mpole na acha ule kaka kumutukana, jule kaka alikuzarau, hakuna kenya kukufanyizia kumwili, anakuonesha mazarau, anarudilia bibi yake kuliko yeye njo akutukane, wewe njo unaenda na mtukana. Badada, mwache ile tabia. Kama unaona una bahati ya bwana, tafuta bwana hata ku Facebook utapata. Mweko na bahati ko napatia ku Facebook. Ule dada mwenye alikatala alipa franka batu ya 2500, alipata bwana ku Facebook. Mwenye alikuwa anafunga mavoyage anaenda ona Afrika, alimpata ku Facebook. Na unaweza tafuta, usisikie haya. Uulize ukiona bajeno baulize uko single, uko célibataire. Usisikie juu ulishakosa. Ulishakokosa bwana. Wala kama unaona Facebook hautapata, ingia kuzuko. Zuko na kwa fasi ya bacélibataire, unaingia mule utapata mo bwana. Achana na ule bwana wa watu. Anasema anapenda bibi yake, hawezi kukurudilia, alikuwa na wewe tu jua kukuchezea yako. No ache kwenda na mtukana na kumharibisha reputation. Badada, mwache ile tabia wenye mko na ile tabia mbaya. Mwache ile tabia. Njo ile nisema mkwe batu ya shukrani, muyeksi ya kusema merci. Jule kaka anasema alikuwa anauzia ule dada nguo, alikuwa anamtosha out, anampa argent de poche, lakini anashangala leo ule dada kwenda anamharibisha reputation, siri yote ya ule kaka iko nenda naieleza inchi. Dada, ukwe na shukrani na ukwe na zamiri kuya kama haiko bwana yako. Uyue ili. Na we kaka, we dada mwingine, we mama, kwa na zamiri ya kulipa ule kaka pesa yake. Ukwe na ile zamiri, umulipe pesa yake. Njo ile emission ya leo nitaka niwaambie muyeksi ya kurudisha shukrani. Mie ni Mama Zahabu, nitaka niwasalimie nyi wote kwa leo. Mimi naongea kwa mafupi. Wiki yenye nakuya tutazungumzia juu ya pastere mwalibebesha mimba kabla ya kufanya harusi. Tutazungumzia juu ya ile wiki yenye nafika. Ule pastere kwa Afrike ndabazungumzia kidogo. Akapendana na dada umoya, akaonesha ule dada bazazi yake, baba njo fiancé wanatafuta nioa. Bazazi wakakatala, akamwambia tupendi ukiana. Pastera akamwambia kusudi fami yako iitike tuoane, ngweni kubebeshe mimba. Pastere gani mwenye aishakafanya ile kitendo hayakuwaka? Unajiita pastere kisha unapenda utie kwanza mimba mbele uowe. Shauri gani utapatia badada mkanisa? Shauri gani utapatia bakaka ndani ya kanisa? We shauri yako tambia bakaka mbele ya kuoa ubebeshe kwa mimba. Utabambia bakaka mbele ya kuuza kiato uipime kwanza. Ndio shauri utaambia bakaka ile. Hii maswali tutaongea wiki ingine nafika. Ni hii kidogo nitafuta kwa kuwaambia. Tujue gisi ya kulomba merci, tujue gisi ya kurudisha mema, tusirudishe mabaya kumema, turudishe mema kumema. Ni ya muhimu sana kwa mwanadamu. Basi mimi nashukuru sana barafiki yangu wote, nashukuru watoto yangu, Nasalimia Majoli anapatikana pa Italie, Wivine Kibibi anapatikana pa France. Namsalimia Pasteur Eli patikana hapa pa Ottawa na mke wake Justine. Namsalimia Disma Wite anapatikana hapa pa Ottawa, bila kusahau Ange Bendera, familia yote Bendera anapatikana pa Winnipeg, bengine anapatikana Norvege na Amerika. Na basalimia wote, salimia babangu, mamangu wote anapatikana pa Congo, bila kupitia Rachel Chiruz, Rachel Joy na Maua, bila kupitia Pastor Leo na Apotre Serge banapatikana pa Kenya. Nasalimia Olivier anapatikana pa Uganda. Bote mina basalimia kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema asanti tena asanti kwa kuwa mnanisaidia, mnanipa mashauri, nikifanya kosa mnaniandikia, mnaniita. Mimi nashukuru Mungu. Na ya lazima nitafuta sema tusikose kuombea nchi yetu ya Kongo, Mungu alete amani. Na munisaidie sana kwa maombi juu ya hii kipindi. Ni kipindi Sauti ya Kiswahili, Emission Mama Zahabu Lisiane Kito, napatikana pa Canada. Asante na Mungu awabariki wote. Amen.
Yango wana na bomoi ya motu nalobaka eza na biloko misato oyo okoki kobosana te, oyo ekoki komema yo ovivre mpe en paix na bato nyonso, ozala malamu na bato. Ya liboso ezali koloba bonjour. Ya mibale eza koloba pardon. Ya misato koyeba koloba merci. Bonjour ezokofongolela yo barelation, baporte ya kitoko. Pardon ezali kofongolela yo baporte esika mbeba elingi kosalema, relation elingi kokatana, mpo na pardon efungwami lisusu. Merci ezali koencourager moto asaleli yo bolamu, lobilobi akoba susu kosalela yo. Kobosana biloko misato te. Alleluya. Bakiti yo na voiture ya bato, pesa merci.